Shida zangu zinazonisibu katika maisha yangu. Nampenda Yesu kwa sababu nikimwambia shida zangu huwa anashughulika nazo. Huwa anashughulika nazo kwa sababu yeye kwa hiari yake mwenyewe amekubali kuachana na utukufu mbinguni na kushuka duniani kuja kunitafuta mimi mdhambi. Kwa nini nisimwambie Yesu haja ya moyo wangu na masumbuko yangu katika maisha yangu? Hakika nitamwambia Yesu shida na huzuni zangu. Jioni ya leo ninawakaribisha popote pale ambapo mnatupata moja kwa moja kutoka hapa kanisa la Waadventista wa Sabato Mikocheni. Leo tunaanza juma la maombi linalosimamiwa na idara ya vijana. Karibuni tujifunze neno la Mungu na tuweze kupata misingi ya imani ndani yetu ili tuweze kumwambia Yesu yale ambayo yanatusibu. Hivyo niwakaribishe sana. Kwa majina ninaitwa Michael Joseph Dako, ni miongoni mwa washiriki wa kanisa hili la Adventista hapa Mikocheni. Kabla hatujaanza somo letu la leo, ningependa tuombe. Asante Mungu wetu mwema, jina lako litukuzwe jioni hii ya leo tunapoenda kujifunza neno lako kwa uchache na kwa umakini zaidi, kwa kuwa unaenda kusema na watoto wako. Kuwa pamoja nasi, tuongoze kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Amen. Wapenzi wa wafuatiliaji popote pale mlipo wa kaunti hii ya Mikocheni SDA Church, nipende kuwaambia habari za Yesu jioni ya leo, habari ambazo zinaokoa na habari ambazo zinahuisha pia. Siku ya leo tutakuwa na somo ambalo linasema Bwana nihuishe nami nitakwenda. Bwana nihuishe nami nitakwenda. Nitakwenda kwa lugha hii ya Kiingereza nasema I will go. I will go. I will go. Nitakwenda. I will go ni maneno matatu ambayo kimsingi yanaweza kubadilisha maisha, yanaweza kubadilisha maisha yangu, yanaweza kubadilisha kanisa langu, yanaweza kubadilisha jamii yangu, yanaweza kubadilisha hata ulimwengu mzima, ikiwa nitaelewa maana ya neno I will go. Kwa nini ninasema hayo? Kwa sababu I will go ni mwitikio wa kauli ambayo Yesu ametuagiza, ametuambia kwamba tuende. Kama amesema tuende, nasi mimi na wewe jioni ya leo tunapaswa kuitika ya kwamba nitakwenda. Haleluya, nitakwenda. Na kuna wakati unaweza ukakuta katika maisha yako umeshindwa kwenda kwa sababu huenda kuna mizigo mingi na mizito ambayo umejibebesha kiasi kwamba huwezi kupiga hatua na mwisho wake huwezi kwenda. Na kama tukimwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tutakwenda katika utumishi, tutakuwa wachungaji wazuri, tutakuwa walimu wazuri, tutakuwa madaktari wazuri, lakini zaidi sana tutakuwa watumishi wazuri na ambao wako makini na watumishi ambao ni waaminifu popote katika mazingira yetu ya kazi tunapofanya. Hilo pia linaingia katika neno la I will go. Huwezi kusema I will go wakati huelewani na watumishi wako. Huwezi kusema I will go wakati huelewani na majirani zako. Huwezi kusema I will go wakati huelewani na jamii inayokuzunguka. Huwezi kusema I will go. Kwa hiyo maana yangu ya kwanza ni kwamba I will go inaanza kwa mtindo wa maisha yako. Kabla hujasema na kabla hujabeba neno takatifu kwenda kulihubiri kwa watu wengine, you are needed to say I will go, you are for your lifestyle. Kwa hiyo mitindo yetu ya maisha tunayoishi leo inapaswa kusema I will go kabla hujashika neno la Mungu. Je, wewe ni miongoni mwa wanaosema I will go? Ni miongoni mwa wanaosema nitakwenda kwa kufuata nyayo za Yesu Kristo, aidha kwa kuwasaidia watu wengine, aidha kwa Kushiriki imani yetu hii inayokoa na kutuandalia maisha ya umilele. Ukweli ni kwamba kama ndio, huko peke yako, hauko peke yako, uko na Mungu ambaye ameanzisha safari na ameanzisha kazi hii hadi ukamilifu wa dahari, uko pamoja naye. Hivyo nikwambie tu, ndani ya moyo wako dhamiria kwamba nitakwenda. Ukidhamiria kwamba utakwenda, utakuwa ni miongoni mwa vijana, utakuwa ni miongoni mwa watu katika dunia hii ambao ndani ya mioyo yao wanasema nitakwenda. Na ukisema nitakwenda, utakwenda pale ambapo Bwana amekuagiza. Ukisema nitakwenda, utafanya kile ambacho Bwana amekuagiza. Ukisema nitakwenda, utakuwa pale ambapo Bwana amekwambia uwepo. Hivyo katika juma hili ninatamani sana iwe ni itiko la kila mmoja ya kusema Bwana nitakwenda, Bwana nitakwenda. Kwa hiyo masomo haya yakatusaidia katika wiki hii, na unaweza ukawa umepata kisa fulani cha mtu fulani ambaye ameumia, ameugua kwa muda fulani, aidha ametumia wiki nzima katika hospitali akiwa anapitia maumivu makali na akiwa amedhoofika hata mwili, lakini kwa namna ambayo amekaa pale hospitali huenda kupata huduma zinazostahili, na kuna wakati fulani unaweza ukaona hata afya yake kidogo inaanza kubadilika. Kule kwetu tulikuwa tuna tabia enzi zile, sidhani leo hii kama ipo pia, ikiwa ukiugua unaandaliwa vyakula vinono ambavyo vinaweza vikarudisha afya yako katika uimara fulani, matunda. Yaani jamii na familia kiujumla inaonyesha kukujali ili lisionekane tatizo lolote katika ugonjwa wako huo. Kwa hiyo unaweza ukashangaa umeumia na umetumia muda wako mrefu, lakini kwa yale matunzo na kwa yale ambayo ile care unayopewa na majirani na marafiki, baadaye ukipona unaona umepata nguvu mpya, unaona umebadilisha, afya yako imebadilika, unaifurahia. Hivyo ndivyo ilivyo katika maisha yetu ya leo. Unajua ni kweli Mungu ametuumba kwa sura na kwa mfano wake, na Mfalme Daudi anasema sisi wanadamu tumeumbwa kwa namna ya ajabu sana, kwa namna ya ajabu sana. Kwa hiyo kwa kuwa Mungu ametuumba kwa namna ya ajabu, kuna wakati tunapitia katika dhoruba, tunapitia katika mateso, tunapitia katika mahangaiko kiasi kwamba ile sura halisi ya Mungu ndani yetu inakuwa haipo, kiasi kwamba lile tumaini tulilokuwa nalo mwanzo linakuwa halipo, kiasi kwamba tunakuwa sio watu tena wa kuwafariji wengine, bali tunakuwa watu wa kufarijiwa. Jioni ya leo ninakutangazia huyu Yesu ambaye anaweza kubadilisha maisha yako, anaweza kubadilisha maisha yako. Kwa muda huu naomba tusome kisa cha kijana ambaye Yesu alibadilisha maisha yake, na kitabu Luka 8 mstari ule wa 26 mpaka 39, kisa hicho kiko hapo katikati, na naomba nikisome kidogo kwa haraka ili tuweze kutumia muda mzuri sana. Luka 8 mstari wa 26 mpaka 39. Fuatilia kwa umakini zaidi ili uweze kuona jinsi ambavyo ukikutana na Yesu huwezi baki kama ulivyo. Jinsi ambavyo ukikutana na Yesu huwezi kupungukiwa, unaumbika upya, sura ile uliyopoteza mwanzo, ukikutana na Yesu anairejesha tena. Soma pamoja nami, anasema wakaendelea na safari, wakafika pwani ya nchi ya Wagerasi inayokabiliana na Galilaya. Huyu ni Yesu Kristo pamoja na wanafunzi wake. Desturi zao na tabia zao na mazoea yao ilikuwa ni kutoka mji hadi mji, wanatembea huko na kule, nyumba hadi nyumba, wakihubiri habari ya matumaini, wakihubiri habari ya uzima wa milele, wakihubiri habari ya amani. Hivyo wakafika katika nchi ya Wagerasi. Anasema alipokuwa anashuka pwani, mstari wa 27, alipokuwa anashuka pwani, mtu mmoja aliyekuwa amepagawa na pepo alimjia kutoka mjini. Kwa muda mrefu mtu huyo hakuwa anavaa nguo wala hakuwa anaishi nyumbani, bali makaburini. Alipomuona Yesu Alijitupa chini mbele yake na kusema kwa sauti kubwa, "We Yesu, mwana wa Mungu mkuu, una shauri gani nami?" Nasoma Biblia hii ya habari njema. Kumbuka nazingatia mambo ya haya yafuatayo tunapoendelea, kwamba huyu ni kijana ambaye amepagawa na mapepo, lakini kumbuka hakuzaliwa akiwa amepagawa na mapepo. Alizaliwa kama wewe ulivyozaliwa, alizaliwa kama mimi nilivyozaliwa, aliishi kama wewe ulivyoishi na mimi nilivyoishi. Lakini masuala ya kupagawa pepo ni masuala ambayo amekutana nayo katika ukuaji wake. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa kawaida tu, na ni mtu ambaye alikuwa anaendelea na maisha yake ya kawaida. Kwa hiyo mapepo yakamuondolea ile sura halisi aliyokuwa nayo, mapepo yakamuondolea ile tumaini halisi aliyokuwa nayo. Mstari wa 28, mapepo yanazungumza, anasema alipomwona Yesu akajitupa chini mbele yake na kusema kwa sauti kubwa, "We Yesu, mwana wa Mungu mkuu, una shauri gani nami?" Akauliza, una shauri gani nami? Akasema, ninakusihi usinitese. Aliposema hivyo, kwa kuwa Yesu alikuwa amemwambia huyo pepo mchafu amtoke mtu huyo. Pepo huyo mchafu alikuwa anamvamia mtu huyo mara nyingi. Na kuna wakati pia tunapaswa kuwa makini katika maisha yetu ya kwamba pale ambapo imani yako inakuwa ndipo pale ambapo shetani anaongeza mapigo. Pale ambapo imani yako inataka kuimarika ndipo ambapo shetani anaongeza mashambulizi. Tazama jinsi ambavyo mapepo hawa walivyokuwa wanamsumbua mtu huyu. Pepo huyo mchafu alikuwa anamvamia mtu huyo mara nyingi, na ingawa watu walimweka ndani na kumfunga kwa minyororo na pingu, lakini kila mara alivivunja vifungo hivyo, akakimbizwa na pepo huyo mchafu hadi jangwani. Ni mtu ambaye kiukweli alikosa ubinadamu, alipoteza ubinadamu. Mapepo yalimsumbua huku na kule, kiasi kwamba yeye makazi yake ni kaburini, yeye makazi yake ni jangwani, yeye makazi yake maporini. Kwa nini? Kwa sababu hili lililojitokeza katikati ya maisha yake limemuondoa katika sura halisi ya Mungu. Mstari wa 30 anasema, basi Yesu akamuuliza, jina lako nani? Yeye akajibu, jina langu Jeshi, kwa sababu pepo wengi walikuwa wamempagaa. Hao pepo wakamsihi asiwapeleke kwenye shimo kuu. Mahali hapo palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha mlimani. Basi hao pepo wakamsihi awaruhusu wawaingie hao nguruwe, naye Yesu akawapa ruhusa. Kwa hiyo pepo hao wakamtoka yule mtu, wakaingia wale nguruwe, nao wakaporomoka kwenye ule mteremko mkali, wakatumbukia ziwani, wakafa majini. Mstari wa 30 anasema wale wachungaji walipoona yote yaliyotokea, walikimbia wakaenda kuwapa watu habari mjini na mashambani. Watu wakaja kuona yaliyotokea, wakamwendea Yesu, wakamuona. Wakamwona yule mtu aliyetokwa na pepo ameketi karibu na Yesu, amevaa nguo, ana akili zake, wakaogopa. Haleluya! Akavaa nguo, kijana ambaye amefungwa kwa muda mrefu, akikuwa akifungwa na mapingu, akifungwa na minyororo, akifungwa na kamba, anazikata. Kijana amekataa kukaa katika hali yake ya kawaida kwa sababu mapepo yamempagaa katika maisha yake. Lakini leo amekutana na Yesu Kristo. Maandiko matakatifu yanatuambia watu wakaja kumshuhudia, wakamkuta aliyosumbua kwa muda mrefu katika nchi ya Gerasi, aliyowafanya wakati fulani wamekosa amani, aliyowafanya wakati fulani wakakwepa njia, wakapita ile badala ya hii, baada tu ya kumwona mtaabishaji. Leo wanamuona yupo miguuni pa Yesu, ana akili timamu, ana furaha, ana tumaini, amevaa mavazi, ametulia, anapendeza. Hao watu walipaswa kusema kwamba Yesu, tunakushukuru kwa sababu ya jambo hili ambalo umelileta katika jamii yetu. Kwa nini? Kwa sababu waliyekuwa wanatusumbua kwa muda mrefu Wakaogopa, wakaogopa. 36 inasema wale watu walioshuhudia tukio hilo waliwaeleza hao jinsi yule mtu alipoponywa. Wakazi wa nchi ya Gerasi walishikwa na hofu kubwa, kwa hiyo wakamwomba Yesu aondoke aende zake. Nilikuwa ninajaribu kufikiria hii hofu imetokana na nini, nikajua labda ni hofu ile ya kumwogopa Mungu ili wajiachie kwao na maisha yao yawe mikononi mwa Yesu Kristo. Kumbe hofu waliokuwa nayo ni baada ya kupata hasara kubwa ya nguruwe hawa. Hivyo wakamwambia Yesu, isiwe tabu, pamoja na hili ambalo limefanyika, pamoja na hasara hii iliyojitokeza ya nguruwe hao wengi, isiwe tabu, tunakuomba uende. Kwa kuwa Yesu anasema, tazama nasimama mlangoni ninabisha, yeyote atakaye nifungulia nitaingia kwake, nitakaa kwake. Lakini hapa katika nchi ya Wagerasi wakamwambia Yesu, tunakuomba uende. Yesu, tunakuomba uende. Kuna wakati fulani unaweza ukawa umemwambia Yesu, ninakuomba uende, ninakuomba uende katika maisha yangu bila wewe kujua. Na kuna wakati tunasubiri kusema kwa vinywa vyetu kwamba Yesu, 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 ninakuomba uende. Kwa nini? Kwa sababu Yesu, tangu nilipokupokea nimeona hasara kubwa katika maisha yangu. Kwa nini? Kwa sababu biashara zile nilizokuwa ninazifanya leo sizifanyi tena, kwa sababu inaonekana kwamba ni haramu. Yesu, Yesu, ninakuomba uende, kwa sababu vyakula vile ambavyo nilikuwa nimevizoea leo hii, kwa sababu nimekupata wewe, ninaambiwa tena sistahili. Yesu, Yesu, ninakuomba uende, kwa sababu mitindo yangu ile ya maisha niliyokuwa nimeyazoea mwanzo, leo ninaambiwa tena haikupendezi. Yesu, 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 ninakuomba uende, kwa sababu wewe unatuambia tutoe hata kile tulicho nacho kwa ajili ya watu wengine. Sasa Yesu, tutaishije? Hivyo tunakuwa wagumu kutoa, tunakuwa wagumu kuwasaidia wengine, tunakuwa wagumu kuwatia watu moyo na kuwafariji, tunakuwa wagumu hata kuwafundisha watu wengine neno, kwa sababu tumemwambia Yesu, Yesu toka kwetu kwa namna mbalimbali. Na hivyo ndivyo ambavyo tunaweza kumwambia Yesu toka katika maisha yetu. Yesu alivyoambiwa hivyo na wakazi wa nchi ya Gerasi, anasema hivyo Yesu akapanda tena mashua akaondoka. Yesu anaondoka. Yesu anaondoka kwa sababu chaguo la uzima wa milele ni la kwako. Ukiwa tayari kumhitaji Yesu katika maisha yako, anakusaidia. Ukiwa tayari kumhitaji Yesu katika maisha yako, anakuongoza. Ndio maana hatuwezi kwenda popote kwa sababu Yesu hayupo kwetu. Laiti Yesu angekuwa kwetu, ningemwambia Bwana, ninaomba twende. Ninaomba twende kule ambapo natamani uende. Ninaomba twende kule ambapo natamani tuende. Lakini kwa sababu Yesu hayupo, hakuna kinachotusukuma ndani ya mioyo yetu na kusema tunatakiwa tuende. Hivyo wakamwambia Yesu, tunakuomba uende. Yesu akaondoka, akapanda mashua, akarejea. Mstari wa 39, mstari wa 39, mstari wa 38 na 39. Tokwa na pepo akamsihi aende pamoja naye. Akamsihi aende pamoja naye. Hey, hawa ndio watu ambao wanatakiwa katika dunia hii leo, baada ya kubadilishwa na Yesu katika maisha yao. Wanamwambia Yesu, kwa kuwa umebadilisha maisha yangu, ninakuomba niende nawe katika mtindo wangu wa maisha. Ninakuomba Yesu niende nawe katika mazingira ya kazi ninayofanya. Yesu, ninakuomba niende nawe hata kwa marafiki zangu. Ninakuomba niende nawe nyumbani ninapoishi. Ninakuomba Yesu niende nawe makazini, ninakuomba Yesu niende nawe popote, na Yesu utakwenda popote, na Yesu utakwenda. Kijana huyu baada ya kupitia changamoto nyingi, taabu nyingi, sura ya Mungu imepotea kwake, utukufu hakuna tena. Kijana huyu nyumbani hakaliki, jamii imemchoka, wakazi wa pale wanaonekana ni mtaabishaji tu. Kijana huyu amekutana na Yesu katika maisha yake, amebadilisha na kurejesha upya wake. Sura ile iliyotolewa na Shetani, Yesu Kristo amerudisha ndani yake. Akahisi ndani ya moyo wake msukumo wa kumwambia Yesu, ninaomba niende nawe, ninaomba niende nawe popote, na Yesu nitakwenda. Lakini jibu la Yesu katika mstari huu wa 39 linaweza likatufundisha jambo. Jibu la Yesu linasema hivi, 39 nasema, rudi nyumbani ukaeleze yote Mungu aliyowatendea. Rudi nyumbani, ni kweli nimekuponya na nimekupatia akili yako imerejea, sura yako imerejea, na unataka kufuatana nami. Akamwambia hapana, ukifuatana nami utafanya nini? No, maana yake ni kwamba akamwambia ukikutana na mimi katika maisha yako nitakupatia nguvu ndani yako, nawe utaenda kunishuhudia huko, mimi nikiwa ndani yako. Hivyo Yesu akamwambia, ni kweli, ni kweli nia yako ni nzuri ya kutembea nami, lakini ninakwambia rudi nyumbani ukawaambie mambo makuu ambayo Bwana Mungu amekutendea. Na basi yule mtu akaenda akitangaza kila mahali katika mji ule mambo yote Yesu aliyomtendea. Jioni hii ya leo naomba nikukumbushe jambo moja. Unadhani kijana huyu alikuwa na haja yoyote ya kuzungumza katika kijiji kile ambacho alikuwa anaishi, kijiji ambacho amekisumbua kwa muda mrefu, kijiji ambacho amejitaabisha kwa muda mrefu, kijiji ambacho kinajua historia yake? Unadhani alikuwa na haja ya kusema Yesu anaokoa? Unadhani alikuwa na haja ya kusema mpokeeni Yesu? Unadhani alikuwa na haja ya kutumia maandiko? Ukweli ni kwamba ukikutana na Yesu hauna haja ya kwenda chuo, kwa sababu analeta badiliko ndani ya maisha yako, kiasi kwamba kijana huyu ninamuona, ninajaribu kufikiri, ninamuona jinsi ambavyo alikuwa akipita huku na kule, alikuwa akizunguka huku na kule katika kijiji chake kile, watu wakimuona kabla hata hawajasikia sauti yoyote, wanasema hakika Mungu anabadilisha maisha. Kabla kijana hajasema chochote, kabla kijana hajahubiri chochote, kabla kijana hajajifunza Biblia, lakini kwa sababu ya badiliko hilo la kweli katika maisha yake, wakimuona tu wanasema hakika Yesu anabadilisha maisha ya watu. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanafahamu tabia ya kijana huyu. Kwa nini? Kwa sababu walitaabika na kijana huyu. Rafiki yangu mpendwa, kuna jambo la ziada tunapaswa kulifanya katika maisha yetu. Inaonekana tunahubiri sana, inaonekana tunasoma sana neno, ni vema, ni vizuri na ni salama na ni sahihi, lakini watu wakituona wanaona nini katika maisha yetu? Lakini watu wakituona wanabadilishwa na nini katika maisha yetu? Lakini watu wakituona hivi wanatamani kuwa pamoja nasi katika maisha yao. Hivi wanaona kwamba wakiwa na sisi katika maisha yetu kana kwamba inasaidia, kana kwamba inasaidia. Hivi vitu kama hivi vipo vinatusaidia kweli katika maisha. Hivyo kijana huyu maisha yake yakahubiri, na wengi walielewa, na wengi walijionea, na wengi walishuhudia jinsi ambavyo Mungu ametenda kupitia kijana huyu. Bwana, ninakuomba nifanye upya nami nitakwenda. Bwana, ninakuomba nifanye upya nami nitakwenda. Kijana huyu alifanywa upya na Yesu Kristo, naye akaenda.
Kijana huyu aliyeteseka kwa muda mrefu amefanywa upya na Yesu Kristo. Sio kwamba ni mpya amezaliwa, la hasha, ni yule yule ambaye alionekana hafai katika jamii, ni yule yule ambaye alikuwa anaonekana hafai katika dunia. Huyo huyo Yesu akamtengeneza, huyo huyo Yesu akamsafisha, huyo huyo Yesu akamtumia. Na kutia moyo jioni ya leo, mwambie Yesu ya kwamba ni kweli nilikupokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ni kweli nilikupokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, lakini ninaona kabisa nimepoa kiroho na sioni mwelekeo wowote katika maisha yangu. Niuishe nami nitakwenda, niuishe nami nitakwenda. Tupo katika ulimwengu ambao wanadamu tunapaswa kuwa uhuru mbele za Yesu na kusemezana naye. Ni yeye ambaye anatoa wito katika neno lake takatifu la Isaya 1:18, anasema haya sasa njooni tusemezane, dhambi zenu zitakapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama theluji; zitakapokuwa nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama sufu. Kuna nini ambacho Yesu hawezi kukiuisha tena katika maisha yako? Kuna nini ambacho Yesu hawezi kusafisha katika maisha yako? Ni nini hiko ambacho nadhani Yesu hawezi kukishughulikia? Anatuita jioni ya leo, na hiyo ni itiko lako ya kwamba Yesu, kiukweli, ukiniuisha na kunifanya upya, Yesu, mimi nitakwenda. Yesu, mimi nitakwenda. Kwa nini nisiende kama utukufu umenirejeshea? Kwa nini nisiende kama nguvu umenirejeshea? Na ukweli ni huu kwamba sio kwamba mpaka uwe na hivyo vitu uende, la hasha. Yesu akiwa ndani ya moyo wako, upendo wake ndani yako unakusukuma, upendo wake ndani yako unakuelekesha, unakwambia mwanangu, si hivyo. Kuna sehemu watoto wangu wana njaa ya neno. Mwanangu, si hivyo. Kuna rafiki fulani amekosa matumaini. Mwanangu, si hivyo. Kuna changamoto fulani inajitokeza sehemu fulani, hivyo inakuhitaji wewe. Kila mahali unapokuwa unaona fursa ya kumwokoa mtu. Kila mahali unapokuwa unatumia fursa kumleta mtu kwa Yesu. Kila mahali unapokuwa unatumia fursa kumrejesha mmoja kwa Yesu Kristo. Hayo ndio maisha ambayo tunapaswa kuyaishi, lakini tukiwa na Yesu ndani ya mioyo yetu, tukiwa na Yesu ndani ya mioyo yetu. Katika juma hili tutajifunza namna ambavyo Yesu anaweza kututoa katika madhaifu yetu na kutufanya tuwe washirika pamoja naye. Ukweli ni kwamba katika huduma zote ambazo unazifanya duniani, ikiwa ni mapenzi ya Mungu, huko peke yako. Yesu aliwaahidi wanafunzi wake akamwambia, sikia, nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Kuna wakati tunapaswa kumshikilia Yesu katika maisha yetu, kwa sababu yeye alipitia kila pambano, kwa sababu yeye alipitia kila hatua katika maisha yetu. Katika maisha yake alipokuwa na binadamu kama wa kwetu, lakini Yesu alishinda. Lakini sisi kwa sababu hatujawahi kushinda, hatujawahi kukutana na changamoto tukashinda, sisi ni wadhaifu kama sisi tulivyo. Tukimpata Yesu katika maisha yetu atatupatia kushinda. Tukimpata Yesu katika maisha yetu atatupatia kibali cha kufanya kazi kwa mapenzi yake, kwa nguvu zake, kwa utukufu wake, kwa mamlaka yake, naye atakuwa pamoja nasi. Na anasema, mwanangu, nipe moyo wako ili sheria zangu zisiwe ngumu katika macho yako. Unajua kuna wakati unaweza kuona jinsi ambavyo mapenzi ya Mungu ni magumu na mazito katika maisha yetu, na inaonekana hivyo kwa sababu yeye hayateka mioyo yetu. Kwa nini? Kwa sababu yeye akiteka mioyo yetu, hayo yote macho yetu ya nyama hayaoni, hayo yote masikio yetu ya nyama hayasikii, bali macho ya rohoni yanaona na masikio ya rohoni yanaona, nasi tunaenenda sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Jioni ya leo Tunapoenda kuhitimisha kwa siku ya leo na kuendelea tena kesho kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, nikupe wito huu: amua kuanza upya na Yesu Kristo. Kila leo mwambie Yesu, nifanye kuwa mpya. Hilo ndio ombi lako la msingi, kwa sababu kuwa hivyo ulivyo si kwamba umetaka, ni kwa sababu dunia imetuteka, ni kwa sababu ndipo tulipo. Lakini mwambie Yesu, ni kweli kabisa nilikuwa nina wito, lakini sasa umepotea. Nilikuwa nina huruma, lakini sasa sina. Nilikuwa ni mtu mwema, lakini leo sioni dalili. Mwambie Yesu, nifanye kuwa mpya, nifanye kuwa mpya, nami nitakwenda. Nifanye kuwa mpya, nami nitakwenda. Ni somo ambalo tumelizungumza siku ya leo. Ukweli ni kwamba tunapaswa kuwa wapya katika maisha yetu. Tunapaswa kuwa wapya katika maisha yetu. Hivyo ikiwa umechoka na umelemewa na mzigo wowote katika maisha yako, mwambie Yesu, ninahitaji upya, upya ule wa kale ambao nilikutana na wewe ukaniokoa katika madhambi yangu. Upya huo ndio ninaohitaji, naye Yesu atakupatia. Na Petro katika waraka wake wa kwanza sura ya kwanza, katika waraka wake wa pili sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka 8 anasema, sikia maneno haya, anasema kwa sababu hiyo fanyeni bidii ya kuongeza imani yenu kwa fadhila. Kwa fadhila tunaongeza imani yetu. Kwa fadhila, fadhila yenu kwa elimu, elimu yenu kuwa na kiasi, kuwa na kiasi kwa uvumilivu, uvumilivu wenu kwa uchaji wa Mungu, uchaji wenu kwa urafiki wa kindugu, yaani upendo. Tunapaswa kuwa na upendo, na upendo, hakuna chuo ambacho kinafundisha upendo. Ni hadi umpate Kristo ndani ya mioyo yetu, ni hadi umpate Kristo katika maisha yetu, ni hadi Kristo atuhuishe tena, tuwe wapya tena. Ni kweli hapa katikati tumefarakana na Mungu, ni kweli hapa katikati tumefarakana na Mungu, ni kweli hapa katikati tumefarakana na majirani, lakini tunapokubali kufanywa upya, yote yanarejeshwa. Ndani yetu kunakuwa na chemichemi ya uzima, ndani yetu kunakuwa na chemichemi ya upendo, ndani yetu kunakuwa na maisha mengine. Kwa nini? Kwa sababu tumekubali kufanywa upya. Jioni ya leo tunapoenda kumaliza, chukua hilo litakusaidia kwamba Yesu Kristo akikufanya upya hutabaki kama ulivyo. Dhambi inachosha, maisha ya utumwa yanachosha, nasi tunachoka sana. Hivyo tunamhitaji Kristo leo hii tukiwa na nguvu, ili tutakaporudi kwake tukatumike kwa kazi yake. Naenda kuomba jioni ya leo, jiweke mikononi mwa Mungu, mwambie Mungu, nifanye upya, nifanye upya, nifanye upya Mungu, ili nikatumike. Ninatamani sana kutumika, lakini ninaona nimefungwa miguu na maisha yangu, ninaona nimefungwa miguu na majirani zangu, ninaona nimefungwa miguu na jamii yangu. Hivi unadhani kama upatani na jamii utaenda kuambia habari za Yesu? Habari za Yesu huwezi kuambia. Kijana yule alipata nafasi hiyo kwa sababu amekubali badiliko, naye ameitika na kusema, Yesu, kwa kuwa umenifanya kuwa mpya, nami nitakwenda. Naye akaenda. Kubali hivi sasa kufanywa kuwa mpya, kisha uende. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru jioni ya leo. Asante kwa neno lako, nasi tunaitika ya kwamba Bwana, ikiwa utatufanya upya Baba, ikiwa utaturejeshea nguvu ile Yesu, ikiwa utatupatia tumaini lile, tuko tayari kwenda, tuko tayari kwenda. Hivyo Mungu wa mbinguni, tunakuomba tusaidie vijana, tuna nguvu na shetani anatamani sana nguvu zetu kuzitumia katika kazi zake, lakini Bwana, kwa kuwa tunatamani kukutumikia Tunakuomba tufanye upya ili turudi katika taswira ile, hatimaye tuweze kufanya kazi pamoja nawe. Jioni ya leo, kwa siku ya leo, neno lako linatosha kutubadilisha katika maisha yetu. Kesho turejeshe tena tuweze kuyafanya haya na kubadilishwa katika maisha yetu, ili tuweze kwenda, kwa kuwa dunia imechoka, dunia imelewalewa, nasi watoto wako tuko humu humu. Dunia inayoenda kuharibika, nasi tuko humu humu. Tupatie nguvu na uwezo wako ili tuweze kubadilisha dunia. Asante Mungu, maana utakuwa pamoja nasi. Kwa jina lako Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Amen. Mungu awabariki sana. Tuonane tena kesho majira ya saa 12 jioni mpaka kipindi hicho kitakapoisha. Mungu awabariki sana.
Mzima? Eh?